Al-istighfar, msamaha kwanza wenyewe tu kama msamaha ni stara ya madhambi. Mtu anapofanya istighfar anaenda kustiri dhambi zake. Mtu anapofanya istighfar anaenda kuvuka katika madhambi aliyokuwa nayo, anaelekea katika ulimwengu mwingine usiokuwa na madhambi. Ndo maana ya umuhimu wa ibada hii, kwamba mtu anapofanya istighfar, jambo la kwanza anastiri, anajistiri kutokana na madhambi, anajisafisha kutokana na madhambi, anajiondosha katika madhambi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatufunza hii ni tabia anayotakiwa kuwa nayo Muislamu. Katika ibada ambayo hatakiwi kuikosa Muislamu ni kufanya istighfar. Anatakiwa Muislamu kadri anapoamka, kadri anapopumua, kwa kadri anavyoweza afanye istighfar, awe ni mwenye kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Kuweni ni wenye kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuweni ni wenye kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kusamehe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ndiye kiigizo chema kwa Waislamu, ambaye ndiye tunayemtizama katika Uislamu, ambaye ndiyo kiigizo chetu katika Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufunza kwa maneno yanayopokewa kutoka kwa masahaba. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anasema, innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullaha fil yawmi mi'ata marra. Bwana Mtume anasema yeye kwa siku alikuwa anamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Alikuwa akiifanya hii ibada ya istighfar kwa siku mara 100. Kwa siku mara 100 alikuwa anamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Sio mimi na wewe ambao tunafanya madhambi ya waziwazi kisha tunayamezea. Sio mimi na wewe ambao tunafanya madhambi ambayo yasionekana na mtu yoyote, ni baina mimi na nafsi yangu. Madhambi yale ninayafanya, lakini siwezi kuamka asubuhi nikamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Itapita siku yangu nzima sikuifanya ibada hii ya kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, hali ya kuwa mtume wake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa siku anasema alikuwa akimtaka Mwenyezi Mungu msamaha mara 100. Mara 100 anamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, anaifanya ibada hii ya istighfar mara 100. Sasa mimi na wewe ilikuwa ni aula zaidi kuifanya ibada hii, ni bora zaidi mimi na wewe kufanya ibada hii. Yani sisi ilikuwa ni bora zaidi kuifanya kuliko Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu madhambi yetu ya waziwazi, tunafanya mambo ya waziwazi kabisa, tunatambua wakati mwingine tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa kufanya istighfari mara 100 ni kuwafundisha masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba malezi ya Muislamu anatakiwa ajifundishe kwa siku kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kuifanya ibada hii.